Sa'yakum la shatta. Mungu hakutaka mishemishe zetu zifanane. Wasioelewa dini matokeo yake wanalazimisha watu wote wawepea. Sheikh, Mungu hajaumba hivyo. Ishi maisha yako. Mungu hajaumba hivyo tufanane sote. Mungu hajaumba hivyo. Na ndiyo maana ukisoma dini unaambiwa pepo ina vitengo 8, moto una vitengo 7. Liljannati darajatu walinnari darakatu. Kwa nini pepo ziwe vitengo 8? Maana yake mulitofautiana. Huyu atakwenda pepo ile, yule ile, yule yule, mwingine atapata pepo ya mwishoni mwishoni. Basi hata motoni Mungu atunusuru sisi na wazee wetu na vizazi vyetu. Kuna watu watakuwa huko kwenye asili ya moto wenyewe kabisa, unakuanzia chini. Wengine watakuja afadhali kidogo, afadhali kidogo, afadhali kidogo, afadhali mpaka inaisha 7. Kisha Bwana Mtume Muhammad akasema kuna watu watakuwa na adhabu nyepesi. Pamoja na kuwa maswahaba walipoisikia wakashtuka, yani hii ndio nyepesi. Mtume aliwaambia, inna ahwana ahli nari adhaban la rajulun tudau fi akhmasi qadamaihi jamratani min nari yaghli bihima dimaghuhu. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Amchelee kusema dhaifu. Hakika atakayekuwa na nafuu kubwa kiadhabu siku ya Kiyama kule motoni ni mtu ambaye atabahatika, atapata zali kuwekwa makaa mawili ya moto akanyage. Yani yeye ndo anakuwa sufuria. Kaa moja anakanyaga mguu wa kulia, kaa la pili anakanyaga mguu wa kushoto, basi adhabu yake imeishia hapo. Huyo ndo adhabu nyepesi. Mtume akaendelea akasemaje? Yaghli bihima dimaghuhu, utakuwa unachemka kwa makaa yale aliyokanyaga ubongo wake. Sasa hapa tena unasema yani hii ndio nafuu. Hivi umekanyaga ubongo unachemka pwa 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 kama uji wa ugali, kama ubongo unachemka vipi kipande cha katikati, huu mtaa wa kati kinapona kitu hapa? Akina maini, akina nani nani na vile vitu vyetu hapo, inakuwaje hiyo timu yake?